Kazi ya kuchomelea vyuma mara nyingi inachukuliwa kuwa kazi ya wanaume, lakini katika eneo la Busoga, mashariki mwa Uganda, moja ya mikoa inayokabiliwa na mimba za utotoni, baadhi ya viongozi wameamua kuanzisha mpango wa kuwafundisha wasichana kazi hii. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya mimba za utotoni, hali iliyosababishwa na janga la COVID-19 lililolazimisha kufungwa kwa shule.
Early pregnancies, early marriages is a common one among
Mimba za utotoni na ndoa za utotoni ni changamoto kubwa sana katika eneo hili, lakini janga la COVID-19 limefanya hali kuwa mbaya zaidi.
COVID, however, has also accelerated the whole problem since the children in are idle, not doing much activities that would keep them busy.
Hii ni kwa sababu watoto wengi kwa sasa wamekaa nyumbani bila kwenda shuleni na bila kufanya shughuli yoyote. Hii ndio sababu tumeona ni muhimu kuanzisha mpango huu ili tuweze kuwasaidia wasichana kupata elimu ya kiufundi na kuhakikisha kwamba tunaendelea kumsaidia mtoto wa kike.
That's why we saw it important to engage towards see that doing it of the girl child.
Nchini Uganda, kama ilivyo kwa nchi nyingine nyingi duniani, COVID-19 imesababisha ongezeko la visa vya mimba za utotoni, na ili kupata mahitaji ya msingi kama taulo za hedhi, wasichana wengi wamelazimika kushiriki ngono na wanaume na kuwafanya wahanga wa mimba za utotoni. Mpango huu unatoa mafunzo kwa wasichana ambao kwa sasa wamesalia majumbani kutokana na kufungwa kwa shule nchini Uganda mapema mwaka jana. Wasichana wanafundishwa jinsi ya kuchomelea, kuunganisha vyuma, kutengeneza milango pamoja na madirisha.
Nze enteekateeka eno yangasa nti lwakuba
Mpango huu umeweza kunikinga kupata mimba kwa sababu muda wote nashinda hapa nikifundishwa jinsi ya kuchomelea vyuma badala ya kwenda kuzurura mitaani. Ni bora nije hapa kujifundisha, na wakati shule zitakapofunguliwa nitaweza kurudi tena shuleni bila kushika mimba.
nsobola okwirayo nga ndi safe nga tili lubuto.
Mpango huu unawafanya wasichana kujishughulisha na wakati huo huo kuwapa ujuzi wa elimu ya kiufundi wanaposubiri kufunguliwa kwa shule badala ya kuzurura mitaani na kuwa mawindo ya shughuli za ngono.
Twidha ghano okuva webaigalawo amasomero ni
Tulikuja hapa tangu kufungwa kwa shule kwa muda kutokana na COVID-19 ili tuweze kupata ujuzi katika kuchomelea na kutengeneza milango na madirisha. Hapa tunaweza kujishughulisha kama watoto wa kike na kujizuia kuwa katika hatari ya mimba za utotoni. Binafsi napanga kuendelea hivi ili niweze kufanya kozi ya kuchomelea.
ekintu kino kyenze inho kinhumiire nga nze omuntu era ndija mu koosi era nja kola byene bino.
Kulingana na makadirio ya shirika la kuwahudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF, wanafunzi nchini Uganda wamekosa kuhudhuria mafunzo shuleni kwa zaidi ya siku 300 tangu Machi mwaka 2020, na kutokana na hali hiyo, wasichana waliobalehe wamekabiliwa na kitisho cha kunyanyaswa kingono. Waanzilishi wa mpango huu wanatumai kumwezesha mtoto wa kike kwa kubadilisha sio tu simulizi kuhusu tasnia ya kuchomelea inayotawaliwa na wanaume, bali pia kusaidia kuepusha mimba na ndoa za utotoni.